Tukajikuta tumegombana. Hata hivi sasa yuko mmoja msiyepatana, mmeapiana,
Tena.
Tulivu kabisa tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2019, na karibu kusikiliza kipindi hiki cha Jukwaa Huru, na hivi sasa nipo na Dr.
mmekwenda mbali, salamu hakuna, nani ajishushe?
Chris ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia. Kuna mambo mengi sana ambayo tunazidi kuyazungumza na Dr. Chris, na hii leo fahamu ya kuwa lipo jambo kubwa sana ambalo tunaenda kuliangazia, jambo la tabia za watu ndio jambo kubwa sana ambalo tunaenda kuliangazia. Kwa nikukaribisha sana sana msikilizaji kuweza kusikiliza kipindi hiki kwa makini kabisa na kipindi hiki. Yamkini umekuwa ukitafakari na kuweza kujiuliza, kwa nini mume wangu amekuwa na tabia hii? Kwa nini mke wangu pia amekuwa na tabia hii? Kwa nini mtoto wangu amekuwa na tabia hii? Kwa hii leo tutajifunza kuhusiana na tabia za watu. Dr. Chris, karibu sana Rock FM.
Amina.
Habari za utokako?
Njema kabisa.
Habari za majukumu?
Salama sana.
Tabia za watu eh?
Ya tabia za watu.
Kwa nini?
Nashukuru sana kuwepo hapa tena.
Kwa nini tabia za watu, Dr. Chris?
Ya tabia za watu kwa sababu ndo msingi wenyewe wa namna ya watu. Kwa sababu tunategemea katika dunia tunayoishi tunaishi na watu wengi. Kwa nini tunakuwa tunatofautiana? Wengine wanakuwa na tabia hizi, wengine na tabia hizi. Kwa hiyo tunakuja na tabia ili watu waweze kujua kumbe kama mtu yuko hivi, mwingine yuko hivi, ni namna sahihi ya kuweza kuishi naye kama inavyotakiwa.
Okay.
Ndio, ndio.
Tabia zinatufanya tuweze kujua namna ya kuishi na mtu fulani.
Ndio.
Sawa, msikilizaji, umemsikia huyo ni Dr. Chris ambaye niko naye katika kipindi hiki cha Jukwaa Huru, na hii leo tunaangazia kuhusiana na masuala ya saikolojia kwa sababu yeye ni mtaalamu wa masuala haya ya saikolojia. Kwa hiyo hii leo tunapozungumzia tabia za watu, basi tunazungumza na mtu ambaye kama ni mpishi basi ni yule ambaye anastahili kupika. Sawa, lakini pia una nafasi msikilizaji ya kushiriki nasi kupitia nambari ya 0767 5760 87, 0767 5760 87. Unaendelea kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi kwa kile ambacho utakisikia hapa kuhusiana na tabia za watu. Mimi naitwa Customer Care Balozi Hamis Mohamed na Dr. Chris. Sasa tuanze kuangazia juu ya tabia za watu. Hivi tabia hujengwa na nini?
Safi kabisa. Tabia inajengwa na mwenendo wa mtu. Na tabia inajengwa na jinsi mtu alivyozaliwa. Na tabia inajengwa na namna mtu alivyokuzwa, malezi. Ya hivyo. Kwa hiyo tabia msingi wake mkubwa umetoka kwenye neno la kisaikolojia. Kumbuka nilivyokuwa naelezea toka mwanzo wakati tunaanza vipindi, nilisema unapokuwa unaiangalia saikolojia, unaiangalia kwa mapana kidogo, kwamba ni elimu inayohusisha akili ya binadamu pamoja na tabia zake. Ya. Kwa hiyo tunavyozungumzia akili ya binadamu pamoja na tabia zake, tuangalie tabia ni kitu gani. Tabia ni mwitikio wa jambo kutoka kwa mtu kwa vitu vya ndani na vitu vya nje. Ni mwitikio wa vitu vya ndani na nje kutoka kwa mtu. Kwa maana ya tunavyosema vitu vya ndani ni kwamba kuna mtu akipata shida, kuna namna anavyoitikia kwenye ile shida. Lakini kuna mtu akipata shida fulani, labda kwa mfano tunavyosema mwitikio wa nje, tunasema hivi, imetokea mtu anavuta sigara. Hii sigara manake amejifunza kutokana na makundi au kutokana na mambo ya nje anayoyaona. Ndio maana nimesema inatokana na vitu viwili, mambo ya ndani na mambo ya nje. Mambo ya ndani ni yale mambo ambayo yanaweza yakawa yametokea kwa sababu ya kulisi. Genetics, mambo ya kibiolojia ndio mambo ya ndani. Lakini mambo ya nje ni namna ambavyo mazingira yamemfanya huyu mtu awe. Nimesema tunavyosema mazingira tunazungumzia malezi, tunazungumzia makundilika, vitu vyote vya nje ambavyo vinaweza vikampelekea huyu mtu akabadilika kuwa kwenye tabia fulani. Ndio, ndio.
Okay. Tunapozungumzia tabia kumbe tunaizungumza kwa upana huo. Sasa tumekuwa tukiona katika jamii yetu kuna watu ambao wana tabia mbalimbali. Pengine tabia mbaya na tabia nzuri.
Misingi yake ni nini?
Ya, safi kabisa. Swali zuri mtangazaji. Ni misingi ya tabia nzuri na tabia mbaya. Msingi wake umejengwa na wanasaikolojia. Tumwangalie mwanasaikolojia mmoja anaitwa Carl Jung. Yeye aliamua kuja na aina mbili za nafsi ya mwanadamu. Aina mbili ya nafsi ya mwanadamu. Akasema kwa bahati mbaya hizo nafsi zimewekwa kwa Kiingereza, nitazitaja. Alitaja kwamba kuna aina mbili ambazo inaitwa introvert and extrovert.
Okay.
Ziko mbili hivyo, introvert and extrovert. Yeah. Lakini akasema unavyomwangalia huyu mtu ambaye yupo kwenye kundi la introvert. Introvert manake ni yule mtu anayeonyesha tabia zake zote zinaonekana kutokana na vitu anavyovifanya vya kutoka ndani ya moyo wake.
Okay.
Ndio. Lakini huyu mwingine extrovert anafanya vitu kutokana na mambo ya nje ambayo ndio mazingira. Lakini sasa akaendelea kusema kwamba huyu introvert yeye mara nyingi anakuwa anahusika sana na akili yake inavyofanya kazi. Introvert huyu. Lakini pia kwa hiyo introvert akili yake inavyofanya kazi, mtu anayefikiria sana akili ni mtu ambaye ni vitu vya ndani, si ndio? Ya, lakini pia tukasema huyu mtu ambaye ni introvert mara nyingi sana yeye anaangalia sana kina cha idea. Ya, kina cha idea. Wakati huyu mtu mwingine wa extrovert yeye anaangalia upana wa idea katika mazingira.
Okay.
Ndio. Lakini pia tunasema huyu mtu mwingine ambaye ni introvert yeye anapenda na anajisikia vizuri sana pale anapofanya kazi ya peke yake. Kazi yoyote unayotumia akili kubwa lazima inakuwa stand alone.
Okay.
Yaani unakuwa mwenyewe. Ya. Wakati huku upande wa pili extrovert anakuwa huru anapofanya kazi watu wakimshangaa.
Okay.
Ndio.
Aha.
Ya, kwa hiyo hiyo ndo misingi ya tabia ilikotoka. Kwamba maanake kuna vitu viwili hapo. Kwamba kuna watu ambao naturally asili yao wanafanya vitu vya ndani ya nafsi. Wengine vitu vya nje. Kwa hiyo hapa kwa kiurahisi unaweza ukasema je, kumbe ili kundi la kwanza ambalo ni introvert ambao ni vitu vya ndani, hata manake akimpenda mtu anampenda kutoka ndani. Lakini huyu mwingine extrovert anampenda kwa influence ya nje.
Sasa Dr. Chris umeeleza kitu kizuri sana hapo, swala la introvert pamoja na extrovert.
Ndio.
Na sasa naona maswali mengi yatazaliwa hapo.
Ya, hamna shida.
Kuna mtu anajiuliza sasa, mimi bwana Dr. Chris nina mchumba, nimempata mchumba wa kunioa, mimi nitajuaje kama huyu ni introvert au ni extrovert?
Ya, safi, swali zuri. Ndio maana nimeamua kueleza hivi ili watu wajue nitakapokuwa nachanganua aina hizo za tabia watajua wenyewe wako kwenye kundi lipi.
Okay.
Ndio.
Karibu.
Asante. Kwa hiyo basi hawa wataalamu wa saikolojia baada ya kuyagawa hayo makundi katika sehemu mbili, introvert and extrovert, kwa maelezo niliyoeleza naamini kabisa yanasadifu Kiswahili kizuri ambacho nimeeleza, japo yapo kwa Kiingereza. Ndio. Kwa hiyo wataalamu wa saikolojia wamekuja kuchambua hizi aina za tabia, wameziweka katika aina nne za tabia.
Okay.
Ya. Tabia ya kwanza inaitwa phlegmatic.
Okay.
Phlegmatic. Tabia ya pili inaitwa sanguine.
Sanguine.
Sanguine. Tabia ya tatu inaitwa choleric. Tabia ya nne inaitwa melancholic.
Ni lugha gani hiyo?
Ya, ni Kiingereza. Ni Kiingereza ambacho tafsiri yake kwa Kiswahili haijawa wazi mpaka sasa hivi, lakini katika kuzitafsiri zinaeleweka.
Okay.
Ndio.
Sawa, tuanze na kuangazia tabia ya kwanza ambayo imegaiwa katika kundi hili la flag.
Ya, kwa hiyo phlegmatic. Kwa hiyo hawa watu wamezigawa katika sehemu nne.
Sehemu nne. Na kutokana na nilivyoeleza mwanzo kwamba kuna introvert na extrovert. Katika introvert wamezigawa hizo tabia mbili, ambayo tabia ya kwanza ni phlegmatic na melancholic.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hizo ndo tabia mbili ambazo zinaangukia kwenye hilo kundi la introvert.
Okay.
Yeah.
Sasa hizi tabia mbili za phlegmatic pamoja na hii ya pili ambayo jina lake ni gumu kidogo, sitaki kukosea.
Melancholic, yeah.
Nisije nikatukana.
Ndio.
Sasa hizi tabia mbili, tabia zake ni zipi? Tuseme sifa zake ni zipi? Kwamba mimi nitajuaje kwamba huyu bwana huyu ni phlegmatic?
Yeah. Yeah.
Nitajuaje kwamba huyu bwana ni umesema nini?
Swali la msingi sana kujua huyu ni phlegmatic, huyu ni melancholic. Ya utajuaje? Ni kwamba nimesema wakati naanza kueleza kwamba hizo tabia mbili zinatoka kwenye kundi la introvert, ambao nikasema namna ya introvert ambavyo imekuja kuzaliwa. Ya. Kwa hiyo nikasema kuna makundi mawili ambayo kuna melancholic na phlegmatic. Kwa hiyo kwa kuanza na melancholic. Ya. Melancholic hawa ni watu ambao wapo kwenye kundi la kwanza la tabia, lakini wenyewe tabia zao ni zipi? Tabia za melancholic kwanza ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kiakili.
Okay.
Ya, ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kiakili. Huwa wanapenda kufanya kazi wakiwa peke yao. Asilimia kubwa ya hawa watu ni wataalamu wa mambo ya kisayansi.
Okay.
Na wamekuwa kweli wakiperform vizuri sayansi. Na ni watu wazuri sana wa kufanya mathematics, wa kufanya hesabu. Ya, kwa hiyo katika shughuli zao za kujikuta wako bize na mambo yao ya kisayansi, wamekuta ni watu ambao wanajikuta wenyewe wanajitenga na jamii.
Okay.
Yaani ni watu ambao hawana muda na jamii kwa sababu wako bize. Japo kwa nini tunakuja kuangalia hawa watu? Tunataka tuangalie hawa watu kwa namna ya kuna mtu ambaye ni melancholic. Unapomchanganya na mtu ambaye ni sanguine kwa mfano, hawa watu katika kazi hawawezi kumatch kuwa pamoja kufanya vizuri.
Okay.
Ya, kwa hiyo tunataka jamii ijue kwamba hawa watu ambao wanataka kufanya kazi peke yao na kazi zinazohusu sayansi na kazi na wanafanya kazi kwa bidii, huwa ni watu ambao wana mipango katika kazi yao, kwa maana ya kwamba huyu mtu yeye akiwa na plan na lengo lake la kufanya kazi fulani, huwa hawakati tamaa.
Okay.
Huwa hata kama ni idea ndogo, anaishikilia ile idea mpaka mwisho. Mpaka mwisho anakuwa na fight nayo. Anaendelea kufanya nayo kazi mpaka mwisho aone matunda yake. Na ni watu ambao wanafanya kazi hawataki kujisifia. Wanataka vitendo ndo vije vifanye evaluation. Kwa hiyo wenyewe vitendo ndo vinakuja kuwaonesha kama ni watu wa namna gani.
Okay.
Ya, sio watu wa sifa.
Sio wazungumzaji.
Sio wazungumzaji.
Okay.
Ya. Lakini pia hawa watu wenyewe tunaona katika masuala ya mahusiano ya kimapenzi, wenyewe wana hisia za ndani. Nimesema wakati naanza kuelezea, wana hisia za ndani, ya wana hisia za ndani ambazo zinawafanya akimpenda mtu kweli anampenda toka ndani, na huwa hawezi kuachana na yule mtu kwa sababu anampenda toka ndani.
Introvert. Okay.
Ya, lakini wenyewe sasa katika mahusiano ndo moja ya familia ambazo zinadumu kwenye mahusiano. Kwa sababu mtu ana upendo wa dhati.
Okay.
Sasa zinadumu vipi? Huyu ni melancholic. Je, kampata melancholic mwenzake? Ndo shida sasa.
Ya, na ndio maana nikakwambia kuna mfano nilikupa, nafikiri hujauona.
Nimeuona vizuri, ulinitumia kwenye WhatsApp, niliona vizuri kabisa ule mfano.
Ya. Ya. Ndio. Ya, kwa hiyo ni namna ambavyo watu waweze kuelewa, ila jamii tuelewe tu kwamba hatufundishi kwa namna ya labda, hapana. Yani ni vitu ambavyo vina faida kubwa unavyokuwa umevielewa. Nimekuwa nikisema muda mwingi kwamba unavyoijua elimu ya saikolojia, automatic itakushape, utakuwa baba bora, utakuwa mama bora, utakuwa kijana bora. Yaani unavyokubali kuijua saikolojia iko hivyo. Siamini kama mtu ambaye ni anafahamu hizo tabia za kisaikolojia na akaamua kujifunza na kusikiliza kama hivi tunavyosema, hawezi kupotea katika ulimwengu wa sasa hivi.
Kuna swali ambalo unakutana nalo hapo Dr. Chris, kuhusiana na huyu.
Yeah.
Umesema hawa watu ambao wana tabia za ndani introvert, ni lazima ili adumu kwenye mahusiano au katika familia, ni lazima akutane na mwenzie ambaye ana sifa kama hizi.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna dada ambaye kaniuliza, akanitumia swali hapa. Anasema sasa, nitajuaje ikiwa ndio mwanangu ya kwanza au niko naye kwenye mahusiano bado hatujapanga familia, nitajuaje kwamba huyu mtu bwana yeye
Ndio. Tabia yake ikoje?
ana mapenzi ya kweli na mimi? Wengi wamekuwa waigizaji sasa hivi.
Ni kweli wengi wamekuwa waigizaji, lakini kumjua mtu ni vigumu sana. Kumjua mtu ni vigumu sana. Lakini tunakuja na hizi mada ili uweze at least kuwa na idea ndogo itakayokuwezesha kumtambua.
Okay.
Ya, kwa sababu nina imani ukifuatilia hivi vipindi toka tumeanza na tutakavyokuwa tunaendelea, kuna kitu nakipata ambacho kitakusaidia. Kwa mfano kumjua mtu ambaye ni sanguine, kumjua mtu ambaye ni melancholic. Kwa hii melancholic ya, kwa hizi sifa chache ambazo nimezisema, unakuwa pia na uwanja mpana wa kuweza kumgundua mtu na kumtambua.
Melancholic. Kwa hiyo akiona mtu ni mtu wa kujisifia sifia ajue kwamba hapo mapenzi ya dhati hapo.
Ya, labda nirudie kwa ridhaa ya wasikilizaji kwamba nimesema kuna watu wanasaikolojia wameyaweka magrupu mawili ya nafsi za binadamu kwamba kuna introvert na extrovert. Hizi introvert na extrovert zimekuja kuzaa aina za tabia nne. Nikasema huyu introvert ni watu ambao wanafanya vitu kutokana na nafsi zao, yani nafsi ya ndani ya mwili unavyosema, msukumo wa ndani.
Msukumo wa ndani.
Nikasema hata kama ni mahusiano, wana msukumo wa ndani. Mtu mwenye msukumo wa ndani tunasema huyu hababaishi. Lakini ukiwa na msukumo wa nje, ikitokea tu kosa moja, umemkuta mke wako kakosea, mume wako kakosea, vitu vya nje anakiangalia na kuwa kama ndo kinavuruga kila kitu.
Okay.
Lakini huyu hana muda wa kuangalia haya mambo ya nje. Ya. Kwa hiyo unakuta kwa mfano sanguine tutamzungumzia baadaye. Yeye anaangalia, naweza nikasema stejini, jinsi ambavyo yule anayemkubali stejini, jinsi anavyokubalika stejini, ndo tabia zake.
Hapo kwenye masanguine hapo wapo wengi hapo.
Ya. Hapo wapo wengi sana, hapo wapo wengi mno sanguine. Kwa hiyo unakuta huyu introvert yeye tumesema anafanya vitu kwanza peke yake. Peke yake kwa sababu anatumia, akiwa na watu wengi hawezi kutekeleza mambo yake kwa sababu mambo yake yanatumia akili nyingi.
Okay.
Na ni watu ambao wana uwezo pia wa akili. Ndio introvert yao.
Mimi nimekuelewa vizuri kabisa, natumaini na msikilizaji wangu atakuwa amekuelewa vizuri kabisa katika makundi haya.
Ndio.
Tulikuwa tumemzungumzia huyu
Yeah, melancholic.
melancholic.
Yeah.
Turudi sasa kwa huyu ambaye pia amewekwa katika kundi moja na huyu ambaye anaitwa phlegmatic.
Phlegmatic. Yeah.
Huyu ni mtu wa aina gani? Umesema huyu wa kwanza yeye ana akili sana, anapenda kufanya vitu mwenyewe mwenyewe na anapenda kufanya kitu chenye uhakika.
Ndio. Ndio. Yeah.
Huyu phlegmatic pia yeye yuko vipi?
Yeah, kutokana na kwamba hizo tabia mbili zote zimetoka kwenye kundi moja, kwa hiyo hilo kundi moja limezaa aina mbili za tabia, melancholic na phlegmatic. Lakini tunamwona huyu phlegmatic ni ana akili nyingi lakini hazimfikii melancholic. Umenielewa hapo? Ndio. Na ana akili nyingi Lakini juu yake kuna melancholic.
Mm.
Kwa hiyo yeye akili zake zinatumika kufanya nini?
Mm.
Ni watu ambao wanatumika sana kufanya tafiti.
Okay.
Ya. Na ulimwengu tunasema bila tafiti huna ruhusa ya kusema jambo.
Mm.
Si ndio?
Mm. Mm.
Ya. Kwa hiyo hawa watu ambao wanafanya tafiti za kweli zilizoshiba ndo hawa watu wanaitwa phlegmatic.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya tafiti na wanakuja na vitu vya uhalisia.
Mhm.
Yaani wanatumia akili zao sana kufanya tafiti na kuja na vitu vya kusema kwenye jamii. Nao wana akili nyingi, lakini juu yake mtu anayemzidi ana akili nyingi ndio huyo melancholic.
Okay.
Ya, kwa hiyo hawa watu baada ya kufanya tafiti lakini wanatafakuri.
Mm.
Tafakuri zao ni zamana. Wanatafakuri ambazo ni nzuri sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tafakuri hizi zinawafanya hawa watu akisema jambo aweze kulisimamia.
Mm.
Yaani mpaka umtoe kwenye gia ya kuto kulisimamia jambo lake, lazima huu umefanya kazi ya ziada.
Mm. Watu wenye msimamo.
Watu wenye msimamo.
Okay.
Yaani mtu mwenye msimamo anaamini kila anachokisema ndo sahihi kuliko kitu kingine chochote. Alafu hawa watu wanajiona ni bora, yani kwamba yeye ndo yeye mpaka kafanya tafiti, manake yuko smart kukosoa, kusema kitu chochote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kwa mfano wa kawaida hata bungeni labda Tanzania, unaweza kukuta kuna watu wanasimamia misimamo yao
Mm. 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 Mm.
kwa sababu tu wanakuwa na uhakika na kile anachokisema. Yaani yuko tayari anakosoa, lakini kwa sababu kile anachokiamini anaamini kiko sahihi.
Mm. Okay.
Na hata mimi pia napenda kwamba tunategemea usipinge jambo tu kutokana na watu wanalisema, hapana.
Mazoea. Mm.
Lakini na wewe tunataka ume dig deeper, yani umejitahidi kufanya namna fulani ya kufikia mpaka ukaongea kwa watu.
Mm. Mm. Mm.
Ya. Kwa hiyo unakuta wewe uliyefanya tafiti na ukaja na jibu, ukaja na research yako ambayo ni nzuri, unakuwa na sehemu kubwa ya kusema na ukasikilizwa.
Mm. Kwa maana hiyo Dr. Chris, hapo tunatoka na pointi gani hapo?
Ya.
Kama kitu hauna uhakika nacho usikizungumze.
Ya, ulimwengu wa sasa hivi tunasema kitu kama no research no right to talk.
Yes.
Ya, kwenye hili kundi tunasema usiwe mzungumzaji tu kama kitu ukijui.
Mm. Mm.
Ya, waachie ambao wanajua.
Mm.
Ndio.
Sawa sawa.
Sasa inakuja hata kwenye tabia sasa.
Mm.
Kuna makundi mengine ya tabia, mtu kitu hakijui ndio wa kwanza kukisema.
Mm. Atakielezea vizuri sana.
Atakielezea vizuri wakati hakijui.
Mm.
Ya, sasa unafikiria je, hakikijua itakuwaje?
Mm.
Unaona? Lakini pia saikolojia inakuja kudefine vizuri sana ya mambo. Inasema watu wenye uwezo mdogo wa akili huwa wanapenda sana kujadili watu.
Mm. Okay.
Lakini watu wenye uwezo wa kati wa akili huwa wanajadili matukio.
Mm. Mm.
Si ndio?
Mm.
Lakini watu wenye uwezo mkubwa huwa wanajadili idea.
Mm. Okay.
Idea kwa maana ya, sijui neno zuri la Kiswahili, yani wale watu ambao wanajadili zile idea za msingi, hoja za msingi zenye maana.
Mm. Wazo jenga.
Ya, hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tunaona hawa phlegmatic sasa.
Mm.
Kwa hiyo tunawatofautisha na melancholic kwa maana ya melancholic ni wanasayansi.
Mm.
Ni wanasayansi ambao wamekuwa kweli wanasayansi wote ambao umewafahamu nyuma huko
Mm.
wameibua vitu, wamefanya vitu, wao wote wapo kwenye grupu hilo la melancholic.
Okay.
Ya, lakini wanasema phlegmatic hawa ni watu ambao wamekuwa ni wanasheria bora duniani na watafiti wakubwa duniani.
Okay. Mm.
Hawa wanaangukia kwenye hili kundi.
Aha.
Ya,
Watu ambao wamekuwa wakitafiti deeply.
deeply. Na hawa ni watu ambao pia hawajali.
Mm.
Yaani hawajali kukosoa, hawajali kumwambia mtu. Yaani unakuta mtu labda mfano mdogo tunakuta labda waziri kasema jambo, lakini anakuja mtu wa chini labda mbunge, anakuja na ukosoaji mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Sio kwa maana mbaya, kwa maana anachokisema Amekisoma na amekitafiti.
Mm. Mm. Mm.
Ya. Nafikiri kwa kuelezea namna hiyo, nataka wasikilizaji wao wanapembua kidogo, aidha wanaangalia hata bungeni mle kwamba labda huyu anaweza kuwa hivi.
No. Eh.
Ya. Kwa ukiwa unafikiria hivyo utapata maana nzuri ya tunachokizungumzia.
Kuna picha ambayo inakuja kichwani mwangu Dr. Chris hapa nikifikiria sasa, hawa watu wameonekana kuwa na faida kubwa sana katika dunia yetu, si ndio?
Ndio.
Huyu ambaye ni mtafiti sana, lakini huyu pia ambaye ni mgunduzi. Hawa watu madhaifu yao yako vipi? Maana tumeona strengths zao, pengine udhaifu wao uko vipi? Huyu mtu ambaye yeye ana akili sana, huyu mtu ambaye anapenda sana.
Ya. Madhaifu ya hao watu wote wawili nitasema kwa ujumla wake.
Mm,
Madhaifu yao ni kwamba, nianze kwenye ishu ya mahusiano.
mm,
Kwanza, wenyewe sio watu wa kushoboka kwenye mahusiano.
mm,
Yaani wenyewe mahusiano sio jambo la msingi katika maisha yao.
mm.
Ila ni jambo ambalo linafanyika kwa sababu linastahili kuwepo.
Okay,
Sijui umenielewa vizuri hapo.
nimekupata uzuri.
Ya, kwa sababu limestahili kuwepo.
Mm,
Ndio maana wanaingia kwenye mahusiano, lakini sio kitu cha msingi kwao.
mm,
Ya, lakini pia hawa watu wanapenda, yani ni watu ambao ni kwa neno zuri tunaweza tukasema ni antisocial.
mm,
Hawapendi kufanya kazi na watu wengi.
mm,
Na watu wengi kwa sababu tutaangalia kuna makundi wanapenda kufanya kazi kwenye watu wengi kwa sababu yeye binafsi ni mvivu katika kazi, tabia yake ni mvivu.
mm.
Kwa hiyo ili aonekane amefanya kazi, anapenda kazi zake nyingi zifanywe kwenye kundi ili ajifiche kwenye lile kundi.
Eh, eh.
Ya, lakini hawa wenyewe ni kwamba wanasimamia kwenye mipango yao na plani zao. Hata kama jambo litakuwa gumu kiasi gani, huyu mtu anasimamia hapo, atalifanya hilo jambo bila kujali lina muda, linatumia muda kiasi gani, linatumia muda gani mrefu, atalisimamia mpaka mwisho.
Mm, mm, mm. Okay.
Ndio. Sijui kama tunaelewana vizuri hapo. Ya.
Nakupata uzuri. Mm.
Lakini pia hasara za hawa watu pia, kama tumesema, ni watu ambao wenyewe wanafanya kazi peke yao.
Mm.
Pia tunaona ni watu ambao huwa hawapendi kupoteza muda.
Okay.
Mtu ambaye hapendi kupoteza muda, ukimchanganya na mtu mwingine ambaye anapenda kupoteza muda, hawataelewana.
Mm. Mm. Mm.
Hawataelewana. Kwa hiyo hawa watu muda mwingine hata jamii inawatenga.
Mm.
Inaona kama mbona sio mwenzetu huyu, mbona anakuwa hivi.
Mm.
Kwa hiyo unakuta jamii ni watu ambao inawapelekea kuwa na marafiki wachache.
Mm.
Ndio. Kwa hiyo ndio hizo hasara zao, kwamba wanakuwa na marafiki wachache.
Okay.
Lakini pia marafiki wachache ambao toka moyoni mtu ni rafiki yake na anadumu naye. Tofauti na makundi mengine haya, anakuwa na marafiki wengi, lakini wiki hii ana marafiki hawa, ndani ya muda mfupi anaachana nao.
Mm.
Umeona eh?
Wamekuwa ni wa kweli.
Ehe, ya wenyewe ni wakweli kwenye urafiki wao, kwenye mahusiano yao, na ni watu ambao kwa kweli Mungu kawaumba vizuri, mimi ninavyoona.
Dr. Chris, nilikuwa najaribu kuyafikiria hayo madhaifu yake. Naona kama ni mazuri hivi au
Unaona kama ni mazuri?
naona kama ni mazuri.
Hapana, sio mazuri. Mtu anapokuwa amekosa marafiki, kwa mfano ulimwengu wa sasa hivi tunasema kitu kimoja cha msingi, tunasema tunajifunza na kuelimika sio tu darasani, hapana, lakini kutokana na watu wazuri ambao tunaonana nao na kuongea nao, pamoja na vitabu vizuri tunavyovisoma, vinaweza vikawa kuna thamani kubwa zaidi ya mtu kwenda darasani.
Mm. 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 Mm.
Umenielewa eh?
Mm.
Yeah. Kwa hiyo tunasema interaction ya mtu na watu wazuri na vitabu anavyosoma inaweza ikawa more valuable kuliko kwenda darasani kusoma.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unakuta sasa huyu mtu yeye atakosa marafiki wengi. Interaction ya marafiki atakosa.
Atakosa vitu vingi.
Yeah, atakosa vitu vingi. Wakati ulimwengu wa sasa hivi tunataka mtu interact, Uende huku mkajadili hichi kitu, kuna kitu nakipata.
Mm.
Ya, kwa hiyo wao huo muda hawana.
Okay.
Ndio.
Ni watu ambao wanajitenga tenga sana.
Ya.
Wanafanya vitu vizuri lakini hawana mahusiano mazuri na jamii.
Ndio.
Okay, sawa. Nimeona tumezi group hizi tabia mbili, phlegmatic pamoja na hii ya pili ambayo sipendi sana kukosea, hiyo nisamee.
Mbili. Ya.
Sasa naona zimebaki tabia mbili, Dr. Chris. Kuna sanguine na hii nyingine.
Ya, labda kwa ndugu mtangazaji tunaeleza vitu vingi, msikilizaji pia ni ngumu sana kuelewa moja kwa moja, ingawa huwezi ukaelewa vitu vyote. Ya, ningependa tu labda nirudie kama kwa haraka haraka kwamba phlegmatic, melancholic tabia zao zikoje, ili kama mtu anasikiliza anaweza kawa na biki akaandika. Ya, nimesema hivi, huyu melancholic ambao wanaangukia kwenye kundi la watu wenye uwezo wa akili, nimesema ni wagunduzi, wana tabia za ugunduzi wa mambo, si ndio? Wana tabia za ugunduzi wa mambo ambayo ni mazuri. Alafu pia wana hisia kali, hisia kali hata za upendo zipo hapo. Pia wenyewe wanahesabu kufeli kuliko kushindwa.
Yaani
Wanahesabu kufeli kuliko kushindwa.
kwani kufeli ni nini na kushindwa ni nini?
Ya, inawezekana mimi nikali kwa maana ya kwamba yeye kwa mfano akipata idea kwa mfano ya kuanzisha duka, anafikiria mbele zaidi kwamba hivi nikianzisha duka, hili duka likiibiwa itakuwaje?
Okay.
Kwa hiyo anastiki na idea ya kuibiwa, haendelei tena na huo mpango wa duka.
Aha.
Umeona eh?
Kwamba anaichukua changamoto kama
Ya. Kwa hiyo hicho wenyewe, yani mtu anafikiria madhara kabla ya kitu kukianzisha. Yaani anakuwa na plani nzuri, lakini akifikiria kwamba hichi najenga nyumba ikija kuanguka, sasa matokeo yake hasara nyingine ya hawa watu wanakuja kuwa maskini.
Okay.
Ya, ni jamii, ni kundi la watu ambao limekuja kuwa maskini licha ya uwepo wao wa akili nyingi. Ya, hivyo. Lakini pia wanakata tamaa kutokana na hilo nililolisema. Ya, lakini pia wana aibu.
Okay.
Wana aibu kwa maana kwamba hawajazoea kuongea mbele za watu. Wenyewe hawapendi kuwa kufanya interaction na watu. Kwa hiyo wana aibu. Lakini pia ni wepesi wa kuomba msamaha.
Okay.
Ya, pale wanapohisi wamekosea. Ya, hizo ndo tabia chache za melancholic.
Okay.
Lakini sasa twende kwa phlegmatic.
Pragmatic.
Ya, nilimzungumzia katika ishu ya kuwa mtafiti, tafakuri, wakosoaji. Lakini specific tabia zao ni wenyewe pia ni watafiti wa mambo kama nilivyosema, lakini ni wazee wa kuahirisha mambo, kwa maana ya kuahirisha mambo. Ile mfano nimetoka kusema hapo, ngoja natoa mfano mwingine wa hawa sasa. Kwa mfano, anatoka nyumbani anaenda shambani. Anatoka nyumbani anaenda shambani. Akifika shambani akikuta labda nyasi bado hazijakuwa vizuri, ameenda kupalilia, akiona kama hazijakuwa vizuri, anaahirisha na beba jembe anarudi nyumbani.
Okay.
Ya, lakini mtu mwingine angesema ngoja niendelee kupiga mzigo hapa. Yeye anaahirisha anarudi nyumbani. Wana hivyo vitu vya kuahirisha jambo. Yaani anaweza kafika studio hapa, kwa mfano tuchukulie ni mtangazaji. Akifika hapa studio akikuta labda mambo kama hayaendi sawa, baadaye ukaa tulie studio hapa weke mambo mengine sawa, anaahirisha anarudi nyumbani.
Tuingie kwenye mahusiano sasa.
Ya.
Naona wengi wamekuwa wakituelewa kwenye mahusiano.
Hawa watu kwenye mahusiano kwanza pia ni watu ambao nimalizie. Si wepesi wa kujitolea, kwa maana ya kwamba Hawa si wepesi wa kujitolea. Wenyewe anajitolea kwa nia ya kwamba nitapata kitu.
Okay.
Ndio. Kuna ile kujitolea kwamba sisi tunasema you wear a client shoes. Yani jinsi unavyomuona yule unamuonea huruma, anavotia huruma yule mwenye dhiki ndo ambavyo na wewe inatakiwa uwe, si ndio?
Navaa viatu vyake.
Ya. Lakini wenyewe hawana hili hapa. Hata kama kimsaidia, lakini atategemea litani baadaye.
Okay.
Ya. Lakini pia ni wagumu wa kuomba msamaha hawa. Yule wa juu tumesema ni mwepesi wa kuomba msamaha, si ndio? Ndio. Lakini pia hawapokei mambo mapya. Tumesema wanafanya tafiti. Kwa hiyo akija mtu mwingine anaeleza tu bila tafiti, huwa hawezi kumuelewa. Hawezi kuchukua jambo hata kama ni la msingi. Ya. Lakini pia wenyewe wanajiona ni bora kuliko. Sasa kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano hawa watu wote wawili, phlegmatic na melancholic, tumesema hawa wote wana hisia kali za ndani. Wana hisia kali za ndani. Wenyewe wana mapenzi ya dhati, hasa melancholic. Lakini huyu phlegmatic yeye akipata tu ushahidi wa kwamba mke wake kamsaliti, hana msalie mtume. Hapo hapo Shughuli imeisha katika mahusiano.
Shughuli imeisha.
Na wenyewe pia nimesema mahusiano sio kitu cha msingi kwao. Lakini huyu anakuja kuingia kwenye hapa kwamba akikutana na kitu kibaya kwa mke wake na mke akikutana na kitu kibaya kwa mume, mahusiano yameisha. Ndiyo, naweza nikamaliza hivyo katika makundi haya mawili.
Si wavumilivu kwa maana nyingine.
Ndio.
Ila Dr. Chris hapo kwa swala la kufumania ni lingine hilo. Sasa tumeona hizi aina mbili za tabia. Dr. Chris, naona muda wetu pia unataradadi. Pengine tuweze kuziona hizi aina nyingine hizi mbili ambazo ni sanguine pamoja na hii
Aina nyingine hizi mbili ni sanguine pamoja na choleric. Ya. Sijui kama muda utatosha kuzimaliza. Ya, lakini ni tabia za msingi sana kama watu wanatusikiliza ambazo zitawasaidia kuwaondoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hawa wanatoka kwenye kundi la pili, ambalo hili kundi la pili nimesema ni extrovert. Tumesema hawa wanajiweka kwenye utofauti na kundi la kwanza katika misingi mikuu mitatu. Wenyewe wanapenda sana kufanya vitendo vinavyoonekana.
Okay.
Ya. Wenyewe wanapenda sana kufanya vitendo vinavyoonekana, action zinazoonekana kwa nje. Wakati yule tumesema yeye anafanya vitu kwa kutumia akili, thoughts. Si ndio? Ya. Lakini pia tukasema huyu extrovert yeye anafanya, anakuwa, yani anajisikia vizuri sana anapofanya kazi pakiwa na watu wengi.
Okay.
Si ndio? Ya, pakiwa na watu wengi. Lakini tulisema pia huyu introvert yeye ana dig deeper, yani anakuwa kina cha idea. Kina cha idea ndo anachodili nacho huyu introvert. Lakini huyu extrovert yeye hana kina cha idea, anaangalia mapana ya jambo kwenye jamii.
Okay.
Si ndio? Ya, mapana ya jambo kwenye jamii. Kwa unakuta hawa watu wenyewe ni kwenye jamii sana. Sana. Yani yeye kwa maana nyingine tunasema yeye anasema anakuwa anafurahi, yani anapata nguvu sana pale anapofanya jambo kukiwa na watu.
Anataka kuonekana.
Hivyo. Sasa hili kundi ndo limekuja na hawa watu wawili wenye tabia, limekuja na hizi tabia sasa ambazo kwenye extrovert kuna tabia hizi mbili. Kuna choleric na sanguine.
Choleric na sanguine. Sasa je, tumwangalie sanguine yukoje? Yeah. Sanguine katika hili kundi ana vitu vyake. Ana vitu vyake ambavyo kwanza sanguine. Tuanze kwenye kazi. Ni wavivu kwenye kazi.
Okay.
Sanguine.
Amefanya kidogo nimechoka mimi.
Yeah. Sanguine ni mvivu kwenye kazi. Kwa nini imekuja kumgroup kama ni mvivu kwenye kazi? Kwanza sio mtu wa kufanya kazi peke yake. Anafanya kazi kwenye kundi la watu. Kwa hiyo maana yake nguvu yake inafichwa na watu wengi. Kwa hiyo kwa peke yake ni mvivu.
Okay, hana uwezo wa kusimama yeye kama.
Ya kusimama peke yake akafanya kazi. Lakini pia huyu sanguine yeye tunasema kwa sababu anapenda sana kufanya kazi palipo na watu na anafurahia uwepo wa watu, anafurahi sifa za watu, matokeo yake anakuja kuwa na marafiki wengi wa kiume, wa kike, kitu ambacho kinafanya budget ya huyu sanguine iwe ngumu. Ni watu ambao hawana budget.
Okay.
Sanguine hata kienda leo benki kuchukua pesa, kesho utakuta hana pesa. Katika ishu ya kazi sanguine.
Okay.
Lakini pia wenyewe hawana mipango ya mwendelezo ya kwamba hili jambo nasimama nalo mpaka mwisho. Wenyewe wanafanya kazi kwa zimamoto. Anafanya kazi hii anaacha haijafikia, anafanya hii anafanya hivi inafika hapa anaacha, nyingine akiiona anarukia. Katika kazi wako hivyo sanguine.
Okay.
Ya, naomba na wewe unajitazama, unajiangalia.
Lakini mimi hapo sipo.
Ya. Ya, wewe haupo hapo. Ya. Lakini pia kwenye mahusiano wanajikuta kutokana na ufemasi wao, umaarufu wao wa kutaka kuonekana. Mtu anayeonekana tunategemea atakuwa ni mtu nadhifu, mtu mwenye sifa, mtu ambaye anapenda watu vile vile na yeye. Automatic atakuwa na wanawake wengi.
Okay.
Ya, ndo sanguine huyo. Lakini pia hawa sanguine baadaye wanakuja kuamini kwamba kama ni wa kiume anafikiria wapo kwa ajili ya wanawake. Si ndio? Ya. Lakini upande wa dini, hawa sanguine upande wa dini, wanasaikolojia wamewaweka kwenye kundi kwamba huwa kutokana na kupenda kufanya kazi na watu wamekuja wamewekwa kwenye kundi la kuwa wainjilisti wazuri.
Okay.
Ndio.
Kumbe pia wana faida sasa kwa upande wa dini.
Ya, ndio. Wamekuwa ni wainjilisti wazuri.
Okay.
Ya, sio kwamba hawana faida. Hawa watu ndio ma comedy show, ni watu wana faida sana.
Okay.
Ya, wana faida. Lakini upande wa tuje tuangalie upande wa intelligence, upande wa uwezo wa akili. Hawa watu ni wagumu wa kuelewa, lakini ni wepesi wa kusahau. Hapana, sio kundi baya. Ni kundi moja ambalo yani ndio linaleta amsha.
Sasa kama kuelewa ni masaa mawili alafu umesahau eh?
Ya, wana mambo mengi lazima wasahau. Yani wana vitu vingi, hawa concentrate na jambo moja.
Okay.
Ya, ni watu ambao wana mambo mengi. Ya, lakini pia wamekuwa ni watu ambao ni nadhifu, watu ambao hawana aibu, watu ambao wanajiona bora, watu ambao ni wacheshi, watu ambao wanajisikia, ni watu ambao wana maneno mengi, ni watu ambao wanapenda kuonekana, ni watu walopokaji, ni watu wa kusifiwa, yani wanapenda kusifia, ndio sifa hivyo sanguine.
Okay. Sifa. Lakini hapa kwenye sifa hivi kuna mtu ambaye hapendi kusifiwa, Dr. Chris?
Kusifiwa.
Hata huyu ambaye ni phlegmatic yeye kusifiwa.
Kusifiwa, kuna msingi wa kusifiwa, sio kwa maana ambavyo sanguine anataka. Unajua, kwa mfano mimi ni psychologist, si ndio? Ni mwanasaikolojia. Nataka sifa zangu zije kutokana na kazi nzuri ya saikolojia ninavyoifanya.
Yaani mtu akinisifia kwamba Chris umefanya kipindi kizuri Local FM, kwa sababu amekisikia, ame appreciate nilichokifanya. Hapa hatujaji kusifia. Ila tunakuwa na wasiwasi na kusifia pale ambapo kitu kinasifiwa ambacho hakipo, lakini kitu kipo applicable kwenye vitendo. Hapa kina mantiki yoyote ya kusifiwa. Lakini mtu anasifiwa hata vitendo hatuvioni. Anapenda asifiwe? Hapana.
Ni mtu ambaye anapenda sifa kiufupi.
Anapenda sifa.
Anapenda kuonekana.
Anapenda kuonekana. Unajua mtu anayependa kuonekana tunategemea, tumemsema kule nyuma kwamba hana kitu chake cha ambacho amekifanya kwa muda mrefu kikaonekana.
Okay.
Yaani hajaja na wazo lililomfikia mwisho likaonekana, sasa huyu ni mtu wa hivi, lakini anataka asifiwe hivyo hivyo.
Okay.
Ndio hapo napopasema. Kwa hiyo sifa huwa hazikwepeki kwa mtu ambaye vitendo vimeonekana. Zipo tu.
Apewe mtu ambaye anastahili.
Labda niseme kwa mfano rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya vizuri kwa engo zote. Unaposema rais ni mzuri, rais wetu wa awamu ya 5 is the best. Unakuwa unasema toka moyoni kwa sababu una mfano kwamba barabara tunaona Mbeya, barabara hizo, haya ndege hizo zimekuja. Kwa hiyo unakuwa sio kwamba unamsifia, lakini unaongelea uhalisia ambao upo.
Okay.
Ndio.
Sawa, naona Dr. Chris muda wetu si rafiki, pengine tukielekea mwishoni mwishoni kabisa, naona kuna message hapa ambazo zimezidi kuingia. Anasema anaitwa Papa Mbuna wa Isanga kwa matajiri. Mimi sijui nipo kundi gani, da namuelewa sana huyo ndugu wa kutujuza mambo mazuri, yeye kaeleza hivyo. Pia anasema kaka Hami, nimekuwa nikifurahi sana nikisikia juu ya tabia hizo.
Asante sana.
Mimi yangu nimejua ila sisemi, yeye kaeleza hivyo. Anasema Mungu awabariki kwa kipindi kizuri, hakika tulikuwa tuelewi, hii leo tumeweza kuzijua tabia zetu. Yeye ameeleza hizo. Hizo ni moja kati ya jumbe fupi ambazo zimezidi kuingia hapa Dr. Chris. Tukielekea mwishoni mwishoni sasa mwa kipindi hiki cha Jukwaa Huru hii leo, pengine una kipi cha kumalizia? Naona hii tabia moja, huyu mtu mmoja tumwache, tutamalizia wakati ujao. Kwa huyu sanguine. Pengine kuna attention yoyote ile au kuna pengine kuna wito wote ule ambao wanaweza namna kujicontrol sasa huyu sanguine, tukapata dawa kidogo mzizi.
Huyu sanguine. Tunasema kuna vitu vya kuelewa pia. Tunasema binadamu yoyote, utu wa binadamu yoyote huwa unakuwa kwenye aibu. Ndio saikolojia inasema hivyo. Yaani haitakiwi jambo lolote, yani unavyofanya vitu, msingi na asili ya aibu isiwepo. Aibu ni kitu kimoja kikubwa sana kinachoweza kumcontrol na kumdrive binadamu.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo unavyoyafanya lazima ufikirie kwamba jamii inaniona, lakini hichi kitu ninachokifanya natengeneza future, natengeneza maisha ya baadaye. Je, nitakapokuwa sipo watu watanisemaje? Tunataka unapoishi duniani, hata kama ukifa uache kitu ambacho watu watakusema kwa mazuri. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba utu wa mtu unakuwa unasimamiwa sana na aibu.
Okay.
Ikizidi sana ni shida. Lakini aibu ni moja ya kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukawa katika msingi mzuri. Sijui kama nimeeleweka, kwa sababu tunasema, ngoja nitoe mfano. Pia nafsi ya mwanadamu inaendeshwa na vitu vitatu. Najua utafurahi sasa kwamba ni topic nyingine, hapana. Inaendeshwa na vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa id, kuna kitu kinaitwa ego, kuna kitu kinaitwa super ego.
Super ego.
Yeah. Ni term ambazo zipo kwa Kiingereza. Tunasema kwa mfano mtoto mdogo njaa ikimuuma anaanza kulia. Kinachomfanya alie Ni idi na mdrive. Yaani yeye hajui uhalisia na ukweli uko wapi.
Okay.
Si ndio? Lakini akitoka kwenye hapo anakuja. Kuna mtu mwingine akili na mtuma kama sasa hivi nenda katongoze mwanamke. Kuna mwingine atajiuliza maswali. Mimi mbona sijaoa? Mimi mbona ni mwanafunzi? Lakini mbona huyu nayeenda kumuoa ni mke wa mtu? Atajiuliza maswali kama manne ya msingi atailisha.
Naona hilo ni jambo lingine zuri sana ambalo tutafute muda mwingine wa kuzungumza na muda wangu si rafiki hapa.
Asante, asante.
Dr. Chris, mtu anakupata vipi kwa msaada wa kisaikolojia? Mkini ana uhitaji wa kuzungumza mawili matatu na wewe.
Ya, kwa ushauri pamoja na aidha kuomba kujua kitu zaidi ambacho hujakielewa, napatikana kwa namba za simu 0755 10 46 28, 0755 10 46 28. Karibuni sana.
Haya, msikilizaji, una nafasi ya kuweza kumtafuta Dr. Chris kupitia nambari ya 0755 10 46 28, 0755 10 46 28. Dr. Chris, mimi niseme asante sana na karibu tena Rock FM.
Asante pia.
Na msikilizaji, nilikuwa na Dr. Chris ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia, na hii leo tulikuwa tunaangalia kuhusiana na tabia za watu. Yapo mambo mengi sana ambayo umeyasikia kupitia kipindi hiki bora kabisa cha Jukwaa Huru. Mimi hii leo sina la ziada, naitwa Hamis Mohamed.
Ambao twakosea muda wowote kwa lolote, Twajikuta tumegombana hata hivi sasa yuko mmoja msiyepatana, tena, mmeapiana, mmekwenda mbali, salamu